Wajapani hao tumekuwa nao tangu enzi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa. Misingi ile iliyowekwa ndio misingi hii ambayo na sisi tunaiendeleza. Mshikamano na umoja wao na sisi ndio umesaidia katika upatikanaji wa misaada hii. Wametusaidia katika umeme, wametusaidia katika maji, wametusaidia katika hospitali, wametusaidia katika elimu. Hawa ni marafiki wazuri tulio nao, na sisi tunajivunia. Wakati wako baadhi wakizunguka duniani kuyasema mabaya ya Tanzania, mimi nataka niwaambie, wacha wao wazunguke duniani kuyasema mabaya ya Tanzania, lakini leo Arumeru tunataka tuwaambie, huko wanakozunguka kuyasema mabaya ndiko huko wanakotoka na kuja kwetu kutusaidia. Na huu ni mfano dhahiri. Pamoja na baadhi ya watu kuyasema mabaya, Wajapani wamesema hapana, tutasimama na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, tutasimama na serikali ya awamu ya tano katika kuhakikisha tunaboresha huduma za maisha ya wananchi. Na huu ndio mfano uliopo, na hizi ndizo salamu tunazowapelekea wao. Wache waendelee kuzunguka kutuchafua, lakini Mungu anatuinulia watu, anatusimamishia watu ambao wanasimama na sisi na kutusaidia kutekeleza miradi ya muhimu. Na niwaambie, miradi hii ni ya watoto wetu wote. Miradi hii ni ya wajukuu wa Gibson. Miradi hii ni ya wajukuu wa Mollel. Miradi hii ni ya wajukuu wetu sisi tulioko hapa. Na hii ni Tanzania yetu. Kama tuna changamoto zetu, tunakaa Watanzania na kuziongea. Haiwezekani umegombana na mkeo alafu unakwenda barabarani kituo cha daladala.